Jamani, karibuni sana Nefaland Hotel. Kwa majina mimi naitwa Winifrida Shonde, General Manager wa hii hoteli hapa. Lakini pia nimekuwa na furaha kubwa sana kuona kwamba kuna wasanii wakubwa wamekuja hotelini kwetu hapa na wamekuja siku nzuri, tuna usiku wa Mwafrika. Kwa hiyo nadhani tukimaliza hapa, zawadi yangu kubwa kwao ni kuwafanya kwamba watu wote wafike hapa, washuke hapo, na nawaandalia eventi kubwa kabisa kwa ajili ya Watanzania wote. Kila mwisho wa mwezi wanafika Nefaland Hotel kwa ajili ya usiku wa Mwafrika. Kwa hiyo kwa majina naitwa Winifrida Shonde. Namkaribisha sana msanii mkubwa kabisa anayekuja kwa kasi, kwa spidi, Mheshimiwa Ngoma. Nadhani mambo mengine ataongelea bosi wangu hapa Duma, msanii mkubwa kabisa. Nadhani sijakosea jina. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, maana haya mambo yana watu wao. Mimi nawakaribisha sana Nefaland Hotel, na iwe ni chachu kwenu kuona kwamba hapa ni nyumbani na tunawapenda Watanzania wote including wasanii. In case of any time, any minute mnahitaji nije niwape offer ya kuhakikisha kwamba mnapata sehemu ya kutangaza nyimbo zenu, kufanya kazi zenu, kufanya anything. I'm here, GM ambaye ni mdogo mdogo lakini mambo yake ni makubwa sana. Karibuni sana, naombeni muendelee.
Asante. Jamani, waandishi wa habari, mambo vipi? Muda mrefu hatujaonana eh? Sawa, mimi leo sio muongeaji sana, lakini lengo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuhakikisha tunaleta zao jipya kwenye kiwanda cha filamu au kwenye kiwanda cha entertainment. Lengo langu kubwa leo kuja hapa kuhakikisha na muintroduce msanii mkali, msanii mwenye kipaji, msanii mwenye vocal nzuri na mwenye uwezo mkubwa sana ambaye anaweza kuja kuitoa Tanzania hapa ilipo na kuisogeza mbele zaidi kimuziki na sanaa kwa ujumla. Huyu msanii anaitwa Ngoma, ni huyu hapa ambaye nipo naye hapa. Lakini pia leo tuna introduce video kali ambayo imefanywa chini ya director mkubwa sana Anskana. Lakini pia mimi humo nimeshiriki kama video king ambaye nimeshikia na video queen Nelly Kamwelu.
Nelly Kamwelu.
Lakini pia ni video ya kipekee sana, ina tofauti mkubwa na video zote ambazo zimefanyika Tanzania. Lengo ni kuambia Watanzania kuanzia sasa tunapoongea, hii video inapatikana kwenye mitandao yote, au unaweza kustream YouTube na streaming sehemu zingine zote ambazo unaweza kuipata video hii. Video inaitwa Sawa na msanii anaitwa Official Ngoma. Kwa hiyo popote ulipo kuanzia sasa unaweza kusubscribe na kustream kuweza kuiangalia hiyo video na kutia comment yako pale. Mengi zaidi mimi nadhani tutafanya mimi na nyinyi interview yoyote pembeni, lakini pia nilikuwa almost 2 month au 3 month sijafanya interview yoyote. Tulikuwa busy kidogo, lakini kuanzia sasa tunaweza kufanya interview aina yoyote na nyinyi, kumuongelea Ngoma, kuongelea video yake, kuongelea maisha ya Duma, kuongelea kazi za Duma na anything. Mimi nimkaribishe Ngoma tusikie yake machache anayapi pia, afu tuendelee na ratiba zingine. Sogea tu.
Asante sana. Kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwa kuweza kufika. Nyinyi ndio mnasababisha biashara hii ya mziki inakuwa. Kwa namna moja au nyingine, nikiwa kama artist bado mchanga na kuweza kuitika uitiko huu, inaonyesha ni kwamba mnasapoti kiasi kikubwa biashara ya mziki. Nasema asanteni sana. Na kingine, kama alivyosema kakaangu hapa mkurugenzi Duma, mimi sitaongea sana kwa sababu mengi kashayaongea. Ya wimbo unaitwa Sawa, mimi artist naitwa Ngoma, Official Ngoma. Management yangu inaitwa Ngoma Empire, ndio inasimamia shughuli zangu. Kiukweli imekuwa kama bahati kwangu kufika hapa. Nimetokea kwenye hustling nyingi, nimepata tabu sana. Maisha yangu yalikuwa mitihani ni mingi sana nimekutana nayo katika kukikuza kipaji changu. Kwa namna moja au nyingine mpaka hapa nilipofika, namshukuru sana Mwenyezi Mungu na watu wote ambao wamenisupport kufika hapa, na bado nahitaji support na kwenu nyinyi pia waandishi, hata na Watanzania wote kwa ujumla waweze kunipokea.
Kama alivyosema brother, kazi ishafika, ipo kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia YouTube ukiandika Official Ngoma itakuja pale akaunti yangu, utakutana na mzigo. Lakini pia ukiingia Instagram unaandika Official Ngoma, usiache space, andika Official Ngoma TZ, inakuja akaunti yangu, unakutana na vitu vingi. Na akaunti nyingine zipo kama Boom Prayer na nini, nyimbo imekwenda kote huko, Audiomack na kadhalika. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu, kama kutakuwa na chochote kinahitajika kuniuliza, mimi nawapa nafasi. Lakini kabla hatujafika huko, kwanza ningependa kutambulisha meza kubwa yote ambayo ilikuwa hapa. Nitaanzia upande huu. Huyu anaitwa First Aid, ni baba yangu mlezi katika timu ya Ngoma Empire. Yeye anahakikisha kwamba tumenyoka kivovote, kinidhamu, utendaji wa kazi umenyoka, kila kitu anashughulikia mzee. Anaitwa First Aid. Yeah. Pembeni yangu mnamjua ni mkurugenzi Duma, kaka yangu amenilea toka mdogo mpaka kufika hapa. Na bado anahakikisha kukifikisha kipaji changu sehemu sahihi. Nashukuru sana brother Duma. Kuna meneja yangu anaitwa Mai hapa. Yeye ukizungumzia Ngoma Empire katika kanda nzima ya Zanzibar, basi huyo anatuwakilisha Zanzibar nzima. Tuna timu kubwa sana kule ambayo inasimamiwa na huyu bibia anaitwa Mai. Mkurugenzi wangu yuko hapa kama alivyosema mwanzo, kajitambulisha Queen Wins, ndio Winfrida. Winfrida. Yeye ndo kama ndo kiongozi wa hii hoteli hapa. Na DJ wangu yule kule mwisho anaitwa Kasaro. Anasimamia kazi zangu katika upande wa DJ. Kokote ninapokuwa na kuwepo basi nakuwa naye. Miaka mingi tuko naye. Karibuni sana.
Tumkaribishe azimpishe kidogo.
Okay.
Kidogo nayo pate nafasi kutia mali matatu.
Yeah, wanaweza kupata. Oh, sorry.
Yeah, weka hapo afu weka hapo.
Naam. Jina langu lishatambulishwa. Mimi naitwa First Aid au wengi wanajua kwa jina la DJ First Aid. Mimi pia ni mdau katika media. Nafanya kazi kwenye media. Natokea Uhuru FM. Kwa hiyo hapa napoona nyinyi naona kama vile tumekuja sebuleni kwenye nyumba moja. Kama alivyosema Aba na kama alivyosema Ngoma na Duma, ni kwamba lengo kubwa la kuwaita leo hapa ni kutambulisha wimbo mpya unaokwenda kwa jina la Sawa. Na kama unavyojua muziki huu ulivyoanzia mwanzoni ulikuwa unaonekana kama muziki fulani wa kubabaisha, wazazi walikuwa wanaona kama wa kiuni, Bongo Flava, lakini kadri ulivyokuwa unazidi kwenda, wasanii wakiwa wanaumiza kichwa kutengeneza nyimbo nzuri zenye ujumbe mzuri, ukashika kasi, ukapata mashabiki mpaka watu wazima, na sasa hivi umegeuka kuwa ni mziki wa kibiashara. Sasa basi, msanii bila media ni sawasawa na mkulima bila kuwa na nyenzo ya kulimia, yani jembe, trekta na kadhalika. Kwa hiyo msanii yoyote na media ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Kwa hiyo kikubwa ambacho tutakachowaomba kuhakikisha kwamba ndoto yake, safari yake Ngoma inafika kule kama ilivyokuwa ndoto za wasanii wengine ambao nao walianza kama yeye, pengine wengine wako haso kama yeye, lakini yote kwa yote ni kwamba bado media ina nguvu sana katika kuhakikisha msanii yoyote duniani anafikia malengo yake. Mimi nipo katika Ngoma Empire kama mlezi, kama mshauri, kama ni mtu ambaye na majukumu mengi katika Ngoma Empire, kwa sababu mimi pia ni mtu wa music, niko kwenye music industry huu karibu ni mwaka 38 hivi toka nimeanza kushughulika na mambo ya DJ. Kwa hiyo najua shughuli ya muziki jinsi ilivyo, najua safari yake ilivyokuwa ngumu, lakini bado tunajua kabisa kwa sababu msanii wangu Ngoma ana kipaji, ana uwezo, atafika kule anakofika, lakini si peke yake, ni kwa ushirikiano wetu sote, media na sisi huku tukiwa tuko nyuma yake, tutahakikisha kwamba anafika na kutaka kufika. Kwa hiyo hii leo ni mwanzo tu, lakini bado tutawahitaji tena siku nyingine, maana ana nyimbo nyingi ameshazi rekodi na zote ni nzuri, na hata tulivyokuja kutaka kuchagua hii Sawa ndo tuitoe, tulikuwa tunachanganyikiwa. Na kama tutapata muda kuwasikilizisha na nyimbo zingine ambazo Aba amezifanya, Mnaweza kusema kwa nini msitoe hii ukaibakiza? Kwa sababu Ngoma ni msanii ambaye kusema kweli kafanya kitu kimoja ambacho mimi niseme amenigusa mpaka nikaamua nikasema ngoja nitakusaidia, kwa sababu wasanii wengi walikuwa wananifuata kutaka niwasaidie, lakini nikawa nakwepa. Si tu hawana vipaji, lakini unaona kabisa huyu atakuwa msumbufu tu kwangu. Lakini kwa sababu ya kazi aliyoifanya, mimi peke yangu nikasema sina haja kumuuliza mtu ushauri, bwana unamwonaje Ngoma anafaa? Moyo wangu ukanipa acha nimsaidie Ngoma. Na Ngoma ni kijana ametoka katika familia ya watoto wangu ambao